Ya Rachel na kudiss kwa Kiswahili. Kwa wale wako na wivu wasikie wakasirike. Rachel, cheza kama Kikuyu, cheza kama Terere. Kila kitu iko kwa hiyo boma, kila kitu iko kwa hiyo nyumba, kila kitu iko kwa nini yote. Enda andika jina yako. Amuka asubuhi, andika jina zako zote. Bank account kuna pesa ambayo itaingia ya FIFA ambayo wale wajinga wanataka kukujia. Weka kwa bank yako personal, andika jina yako. Nyumba kwa jina yako. Gari ikuwe na logbook, ikuwe na jina yako. Nilikuambia na bado narudi. Everything, hata ikuwe ni innerwear, ikuwe ni socks, ikuwe na jina yako. Kwa sababu hiyo muda umeteseka na huyu mwanaume. Hakuna mwanamke yote anaweza fanya hiyo kazi. Kama mama yake mzazi ambayo amembeba 9 months kwa tumbo ameshindwa kufanya hiyo kazi. Mama yake mzazi ambaye amenyonya matiti yake ameshindwa hiyo kazi. Mama yake mzazi ambaye amemlea ameshindwa hiyo kazi. So wanawake wengine watoke huko na watoto ambao hatujui kama ni watoto wake, watoto ambao hatujui walipata aje, walipata wakati walikuwa girlfriend na boyfriend, watoto ambao walipata nje ya ndoa, watoto ambao walifanya dating, watoto ambao walipata kwa bar, watoto ambao walipata kwa lodging, watoto ambao walipata kwa kichaka. Haiwezekani. Kila kitu enda andika jina yako. Kitu iko na value, iko na pesa, enda andika jina yako. Simple like that. Hii kesi hakuna pale inaendelea. Otuoma ameulizwa mara nyingi, hajawahi sema kuna watoto. Otuoma amekaa kwa hii social media mara nyingi, hawa wanawake hawajawahi toka wako na watoto Otuoma. Why? Why? Hawa watoto hata DNA test haijafanywa tukajua ni watoto wa Otuoma. Na kuambia Rachel, kwa mwanamke ambaye uko na akili, usikuwe wewe uko mrembo, uko mweupe, uko mrembo hivi na akili hakuna. Hapana. Kama huna akili, enda nunua akili zingine ongezee. Kwa na akili. Kwa na akili. Hapa these people coming for money. These people don't come here because tuko na watoto. They are coming for money. They are looking for money. They are looking for that money. So wanatumia watoto. Kama mtu ameolewa, si anaolewanga na watoto wote? Ni mtu gani anaolewa watoto wake haolewi na yeye? Don't do this bullshit ambao wanakuambia kwa TikTok hapa. Ingia na hii masikio ingine ya left, itoke na masikio ya right. Kila kitu enda andika jina yako. Sawa? Usiogope mtu. Kwa strong. Be hard. Be rough. Kama ni mkono, fungua mkono. Kama ni ngumi, fungua ngumi. Kama ni matusi, fungua matusi. Simple like that.